Yo, it's me bin_Yusuf. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo inakuletea masuala yote ya kimichezo na burudani. Na hapa leo hii upo nami kama siku zote, tunakuwa tunakuletea dondoo za michezo katika kipindi hichi cha dondoo. Sasa tukitoka hapo, let's go direct kabisa, tuanze na dondoo ya kwanza. Yani Kibangala na Sidibe. Kupitia ukurasa wa Instagram timu ya Azam FC Official jana imethibitisha kuwa imeachana rasmi na wachezaji wake wawili ambao ni Bangala pamoja na Sidibe, na kupitia ukurasa huo waliamua kuandika Merci Bangala na Cheikh Sidibe. Nadhani unaweza ukaona Azam FC wameamua kuondosha wawili hao. Kama dirisha kubwa wataweza kuongezwa wengine, we don't know, itabakia kuwa la dirisha kubwa. Lakini tukitoka hapo, Yahya Mbegu, timu ya Mashujaa Football Club imemkaribisha beki kisiki Yahya Mbegu kama mchezaji mpya wa vijana wa mapigo na mwendo. Mbegu alikuwa akicheza kunako kikosi cha Singida Black Stars ya mkoani Singida. Dirisha dogo limekuwa la moto sana, maana kila mtu ame create, kila mtu ametengeneza sehemu ambayo anajua kabisa ilikuwa inavuja au ilikuwa inatoja, ilikuwa inahitaji mtu ambaye anaweza akafit. Lakini pia tukitoka hapo twende direct kwa mchezaji Israel Patrick Mwenda, kijana ambaye anakiwasha pale Young Africans. Usione Young Africans wameamua kuachana na mkopo na kuweza kumsajili direct ukazani kwamba ni masahara tu. Alichokisema Israel Patrick Mwenda, alisema kwamba nacheza kama beki wa kulia na kushoto, namba 6 na winga, ila aina ya winga ni sawa tu na beki, ila utofauti ni kuzuia, lakini ukicheza hiyo nyingine huzuii. Lakini pia akaendelea kusema najivunia sana kupata nafasi ya kucheza Simba na Yanga ndani ya muda mfupi. Unajua ni wachezaji wachache wanaweza kuweka rekodi hiyo kwa umri wangu. Lakini pia akaendelea kusema kuna mtu anatamani acheze Yanga, mwingine Simba, lakini mimi nimepata nafasi ya kucheza zote mbili. Hilo tu ni jambo la kushukuru sana na ninajivunia kwa historia hiyo. Ikumbukwe kwamba Israel Patrick Mwenda alianza kucheza Simba Sports Club, alivyotoka pale akaenda zake Singida Black Stars. Alivyotoka Singida Black Stars akachukuliwa na Young Africans kama kwa mkopo, lakini baadaye Young Africans wakachange gear juu kwa juu, wakaamua kumsajili moja kwa moja. Nia na madhumuni ya kumsajili moja kwa moja nadhani umeisikia kupitia yeye mwenyewe. Anacheza nafasi 4, ana uwezo wa kucheza kama namba 6, ana uwezo wa kucheza kama beki wa kulia na kushoto, na ana uwezo wa kucheza kama winga. So utofauti mwenyewe anakuambia wa kuwa beki wa kulia na kushoto na kuwa winga. Winga hukabi sana. Sana sana unafanya mashambulizi, lakini beki unakaba sana na unapandisha na unasaidia winga kupandisha mashambulizi. So nadhani hiyo ndio moja kati ya sababu kwangu mimi ambayo naiona Young Africans wameona kwamba kuna uhitaji wa kuwa na wachezaji viraka zaidi ya mmoja, kwa sababu ikumbuke Max Mpia Nzengeli akiwepo uwanjani unaweza ukaanza kujiuliza kwamba huyu mchezaji anacheza namba gani? Maana namba 6 unamwona yeye, namba 8 unamwona yeye, beki wa kulia unamwona yeye, beki wa kushoto unamwona yeye, mbele utamwona yeye. So unaweza ukawa unajiuliza huyu jamaa kaekwa wing lakini anarudi mpaka kati, anarudi mpaka nyuma kukaba. Na hisi ndio hicho hicho kilichowavutia Young Africans wakaamua wamchukue Israel Patrick Mwenda. Lakini pia na kukumbusha pia Ikangalombo naye ana uwezo wa kucheza nafasi ya kulia, ana uwezo wa kucheza nafasi ya wing wa kulia, wing wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama striker namba 9 pale juu akasimama. So unaweza ukaona Young Africans wamekuwa wakitengeneza kikosi kwa design hiyo kwa wachezaji ambao anajua nao uwezo wa kumtumia zaidi ya nafasi moja na sio kumtumia nafasi moja tu. Tukitoka hapo, wananchi wameiamua au wameamua wanataka kujaza uwanja wa Mkapa kuelekea game ya kesho dhidi ya MC Alger. Mpaka sasa takwimu za tiketi za Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuonyesha na umesoma kwamba VIP A tayari 100%, Tayari zishanunuliwa tiketi, yani kwamba VIP A zimeisha, lakini VIP B 90%, yani kwamba zimebakia 10% tu tiketi. Lakini pia VIP C 48%, yani zimebakia 52% ili waweze kujaza VIP C. Lakini pia kuna upande wa mzunguko ni 40%, kwa hiyo zimebakia 60% kwa ili waweze kujaza. Nadhani unaweza ukaona VIP A imeonekana kwamba inapendwa sana na VIP B kwa sababu kuko poa sana pale, lakini pia inategemeana na ofa walizoweka, that's why zinaelekea kuisha mapema. VIP C mzunguko bado kabisa. Lakini pia tukitoka huko tukienda kwa Singida Black Stars. Singida Black Stars wamekuwa wakilitengeneza bomu, wakisuka kikosi kuelekea dirisha hili dogo. Mpaka sasa washatangaza wachezaji watatu, na moja kati ya wachezaji hao watatu ni Jonathan Sowah. Ni forward. Kupitia ukurasa wao wenyewe wazee wa chui, maana kila timu kuna nyuki, kuna chui, kuna simba. Unaweza ukaona hivyo. Chui wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram wameamua kusema kwamba ni rasmi tumefanikiwa kunasa saini ya mshambuliaji Jonathan Sowah kutoka nchini Ghana, ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ghana. Wameweza kuthibitisha hilo, japokuwa jana ndo ilikuwa ndo siku ya mwisho saa 6 usiku wa saa 6, I mean juzi usiku wa saa 6 ndio ilikuwa ni the day ya mwisho. So unaweza ukakuta walikuwa tayari washamaliza, washakamilisha kila kitu, na TFF pengine walikuwa tayari wanajua kila kitu kwamba Singida Black Stars ameingiza wachezaji wangapi. So sasa hivi baada ya watu wote kuona kwamba wametangaza tangaza wachezaji wao, wameanza kuyafungua au wameanza kufungua zile package zao za wachezaji wao wapya. Lakini pia kuna Amas Obasogie. Tunapenda kumtambulisha usajili wa pili tulioufanya katika dirisha dogo la usajili kwa kumwongeza kikosini golikipa Amas Obasogie kutoka nchini Nigeria. Huyu ni golikipa kutoka nchini Nigeria, Singida Black Stars, ambaye pia wamemuingiza katika dirisha hili dogo. Nilivyosema kwamba dirisha dogo lilikuwa la moto sana, sikukosea. Lakini pia klabu ya Singida Black Stars ambao ndio ulikuwa usajili wao wa kwanza, kwa sababu Jonathan Sowah ni usajili wa tatu kutambulisha. Obasogie ulikuwa usajili wa pili, na usajili wao wa kwanza kuutambulisha ambao uliwashtua wengi ni klabu ya Singida ya Black Stars imethibitisha kukamilisha usajili wa winga wa zamani wa ASEC Mimosas pamoja na Al Hilal Omdurman Serge Pokou mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ivory Coast, na akitokea Al Hilal Omdurman. Ikumbukwe kwamba Serge Pokou kabla ya kwenda Al Hilal Omdurman alikuwa zake pale ASEC Mimosas, na moja kati ya timu ambazo zilikuwa zikitamani huduma yake ikiwemo na Simba Sports Club. Simba Sports Club walikuwa wakitamani sana huduma yake, lakini hawakufanikiwa kumpata, na badala yake Al Hilal Omdurman ndo alifanikiwa kupata saini yake. Lakini sasa Singida Black Stars wameweza kuthibitisha kwamba wamemchukua au wamekuwa washamiliki sasa. Serge Pokou ni mali ya Singida Black Stars. Serge Pokou sikwambii combination ya Serge Pokou na Jonathan Sowah pale mbele. Ligi yetu ninachofurahi, ligi yetu inazidi kukua kila siku. Unajua hata timu ambazo hukuzidhania kwamba zina uwezo wa kuweza kushusha wachezaji wa kimataifa na zimekuwa zikishusha na zikikuprove wrong, unakuwa unapata amani na furaha ya kwamba yes, ligi yetu inazidi kukua. Hata yule kocha ambaye anatokea kule Tunisia alisema kwamba kwa mwenendo wa timu za ligi za Tanzania jinsi zinavyo fight na jinsi zinavyoenda, huenda ligi yetu ya Tunisia tukazidiwa sana na ligi ya Tanzania. So lakini tukitoka hapo, Kuna madili yalikufa ya Ken Gold mawili ambayo ni la Luis Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza, na za ndani inasema kwamba haziko official, ila za ndani inasemekana kwamba wachezaji hao walishindwa kuelewana bei ya malipo na makazi. Yani hapo ndo waliposhindwana kwenye malipo na makazi. Sasa msemaji Jose Mkoko, afisa habari wa Ken Gold FC, alisema kwamba klabu ilitamani kuwa na Jose Miquissone, Saido Ntibazonkiza pia. Kwa bahati mbaya nyota hao hawatokuwa sehemu ya benchi letu, tumeshindwa kuwa nao kutokana na mambo ya kimkataba. Ndo hayo ambayo nimetoka kukwambia mimi, maswala ya kimshahara na mkataba vipi. Nampa mkataba wa miaka mingapi na mshahara utakosti bei gani? Ndipo waliposhindwana Ken Gold. Lakini pia ikumbukwe kwamba Saido Ntibazonkiza alishawahi kucheza Geita Gold, alivyoondoka Young Africans akaenda kucheza Geita Gold. Sasa kitu ambacho kinachoshangaza, inakuwaje Ken Gold wanashindwa kufanikisha dili la Saido Ntibazonkiza, while Saido Ntibazonkiza moja kati ya timu ambayo huwezi kuizania kwamba itaweza kumiliki, iliweza kumiliki, ambayo ni Geita Gold. Tukitoka huko kwa upande wa Tanzania, tunawajibika pamoja ya Simba Sports Club imezidi kuonyesha matumaini, ambapo hadi jana iliweza kukusanywa milioni 32 na pointi. Milioni 32 waliweza kukusanya hadi jana Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wameamua kuwajibika tena, wameamua kuwajibika kweli kweli, na hizo ndo takwimu. Sijui mpaka sasa hivi itakuwa imefika bei gani, tuwasubirie utakata hapo. Tuwasubirie wenyewe Simba Sports Club wakituletea takwimu zingine kwamba mpaka sasa hivi watakuwa wamefikisha bei gani. Maana hadi jana muda natizama mimi waliandika kwamba ndani ya masaa 24 wameweza kukusanya Tanzania shilingi milioni 32. Kumbukwe Simba Sports Club anahitajika alipe Tanzania shilingi milioni 101. So unaweza ukaona kwamba washaweza kuipata milioni 32, hadi ikifika milioni 101 ndivyo walisema kwamba wataweza kustopu, sio kwamba wataendelea kuchangisha mashabiki wao. Wanachangisha kwa ajili ya zahma ile iliyotokea. Lakini pia tukimalizia kwa upande wa kimataifa, game za jana niliweza kukutajia ambayo ilikuwa Ipswich Town kwa upande wa Uingereza dhidi ya Brighton, ambapo Brighton aliweza kushinda bao 2-0 dhidi ya Ipswich Town, ambapo Ipswich Town alikuwa yuko nyumbani. Lakini pia Manchester United dhidi ya Southampton, Manchester United aliweza kufanikiwa kwa bao 3-1 ambayo game hiyo ilichezeka nyumbani kwa Manchester United, Old Trafford. Lakini pia tukirudi pale Spain, Copa del Rey, Osasuna dhidi ya Athletic Club, ambapo Athletic Club alikuwa yuko nyumbani. Athletic Club amechezea kipigo cha 3-2. Lakini pia tukitoka hapo tukienda kwa Real Sociedad dhidi ya Rayo Vallecano, Real Sociedad ameweza kushinda 3-1. Lakini pia Real Madrid dhidi ya Celta Vigo, Real Madrid ameweza kushinda goli 5-2. Ule mkono ambao alipigwa na El Clasico mwenzie FC Barcelona, zile hasira amezikusanya, ameenda kumwagia Celta de Vigo. Maana ndo vile vile FC Barcelona aliweza kushinda 5-2 na yeye pia Real Madrid ameweza kushinda 5-2. Hasira zake za kufungwa na Barcelona ameamua amwamishie Celta Vigo. Tukimaliza kwa kukutajia game ambazo zitaenda kuchezeka leo, ambapo matokeo yake tutaweza kuambiana Jumatatu, maana Jumamosi na Jumapili hatuna dondoo. So Jumatatu tukikutana tutaweza kuambizana matokeo ya weekend yote, na pia tutakuja kuongelea game ya Young Africans dhidi ya MC Alger, lakini pia tutaongelea game ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine. Simba Sports Club wanakuambia wanataka kukaa kileleni. Na Young Africans wanakuambia kwamba gusa achia, Twende robo finali. So Jumatatu tukija kukutana ndipo tutakuja kuongelea hizo swala. Lakini pia kwenye upande wa game za leo hamna game nyingi leo. It's Friday. Weekend wenyewe wanakuambia inaanzia leo, so hakutakuwa kuna game nyingi, ambayo game ambayo itakuwepo pale Spain. Pale kwa upande wa Uingereza hamna game yoyote, lakini kwa upande wa Spain itakuwepo Espanyol dhidi ya Real Valladolid, alafu kutakuwa kuna pale Italy kutakuwa kuna game moja pia ambapo ni AS Roma dhidi ya Genoa. Lakini pia kwa upande wa Bundesliga kutakuwa kuna game moja pia ambapo ni Eintracht Frankfurt dhidi ya Borussia Dortmund. Moja kati ya game ambayo mimi nitaitizama ni hii Eintracht Frankfurt dhidi ya Borussia Dortmund. Moja ni game kali sana. Lakini Ligue 1 Montpellier dhidi ya AS Monaco, lakini pia Lille dhidi ya Nice. Na hizo ndo game ambazo zitaenda kuchezeka siku ya leo. Ulikuwa nami bin_.Yusuf23 kwenye dondoo za michezo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya 20 Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utajipatia masuala yote ya kimichezo na burudani. See you until the next time.